Wakati kesi ya P Diddy ikiwa inaendelea pale nchini Marekani, kuna vitu vingi sana ambavyo vimezuka ambavyo watu wengi tulikuwa hatuvijui. Na kama tunavyojua kwamba mashuhuda wanaendelea kutoa ushuhuda wa mambo ambayo wamekutana nayo kupitia kwa msanii huyo au rapa huyo kutokea pale nchini Marekani. Mpaka sasa hivi P Diddy yupo gerezani, lakini mashtaka bado yanaendelea. Kama tunavyojua, unajua kutoka hukumu haiwezi kutoka tu, yani katoka tu buba, lazima kuwe kuna ushahidi wa kutosheleza ndio mtu aweze kufungwa au kuhukumiwa. Yes, hilo ndio ambalo linaendelea pale. Lakini sasa kutokana na hivyo kuna vitu vingi sana ambavyo vimeibuka. Kwanza kuna vile ambavyo ni vipya, lakini kuna vile ambavyo vishakutokea nyuma, lakini kwa sasa hivi tunaanza kuona maana yake. Na hili limezuka baada ya msanii Justin Bieber kuandika nyimbo ambayo watu wengi wameifananisha na, kama tunavyojua Justin Bieber ni moja ya mhanga ambaye aliingia katika mitego ya P Diddy kipindi anaanza karia yake ya mziki. Sasa kuna nyimbo inayoitwa Lonely ambayo nyimbo alitoa miaka miwili iliyopita, lakini watu hawakuitilia maanani na waliona kwamba ni nyimbo tu kama nyimbo zingine. Lakini wamejaribu kutokana na sakata hili, watu wengi wamejaribu kuhusianisha ile nyimbo the way jinsi alivyoimba mle ndani, na kama tunavyojua hii nyimbo ni ya huzuni, yani kama mtu ambaye ni mpweke, umeona? Yes. Sasa watu wakajaribu kuhusisha, kuna baadhi ya maneno ambayo aliyatamka mle ndani. Sasa hivi watu wakaanza kusema yes, maneno kama ana make sense fulani hivi kuhusiana na jambo ambalo linaendelea kati yake yeye pamoja na P Diddy. Sasa kuna nyimbo moja ambayo ina trend sana ikiwa na mstari ambao unaanza unaitwa Lost Myself at a Diddy Party. Umeona? Hii nyimbo sasa inaimbwa hivi, yani inasomeka hivi: Lost myself at a Diddy party. Huo ni mstari wa kwanza akisema kwa maana kwamba nilipotea kwenye party ya Diddy. Umeona, yani nilijipoteza au nilipotea mimi mwenyewe katika party ya Diddy. Umeona? Alafu akaendelea na kusema kwamba I didn't know that is how it goes. Umeona? Yani kwamba sikujua kwamba ndivyo inavyokwenda. Yani hakujua kwamba tasnia, umeona, achana masuala ya party, lakini tasnia kwa ujumla ndio inaenda hivyo. Umeona? Lakini pia akasema kwamba I was in it for a new Ferrari. Yani nilikuwa ndani ya Ferrari mpya. Na tunajua kwamba kuna video ambayo ina trend sana ya P Diddy akimzawadia gari Justin Bieber kipindi yupo young, yani ni kijana ana miaka kama 10 na kitu hivi. Yani bado mdogo sana na ndo anaanza career yake ya muziki. Alizawadiwa Ferrari mpya kabisa, na tunajua bei ya Ferrari, yani ni gari ya bei mbaya sana. Alafu mtu from nowhere tu anakuja anakupa, akasema yes, wewe kwa sababu ni mwimbaji mzuri nakupa gari na namna gani? Umeona? Kwa hiyo katika hii nyimbo ambayo ameimba Justin Bieber aliweza kusema kwamba nilikuwa kwenye Ferrari. Umeona? Alafu akaendelea kwamba but it cost me, yani it cost me way more than my soul. Umeona? Akimaanisha kwamba kutokana na hilo gari imenigharimu zaidi ya roho yangu. Umeona? Was it worth all the fortune and fame? Umeona? Yaani ilikuwa ni bahati yenye thamani na ya umaarufu. Kama tunavyojua hapa alichomaanisha Justin Bieber ni kwamba kupewa ile Ferrari ilimcost zaidi ya roho yake, lakini kutokana na hilo limempa, ilikuwa ni bahati ya thamani, lakini pia ilimpa umaarufu sana kutokana na hilo jambo ambalo liliendelea baada ya kupewa Ferrari. Umeona? Lakini pia akaendelea kwa kusema kwamba signed the paper so we never have to ever say sorry. Umeona? Akiwa anamaanisha kwamba kwa yote ambayo yalitokea tulisaini katika makaratasi ili baadaye tusije kuja kuombana msamaha, yaani kwamba msamaha usije ukatokea. Umeona? Alafu akamalizia kwa kusema lost myself at a Diddy party. Umeona? Nilipotea mimi mwenyewe kwenye party za P Diddy. Na kama tunavyojua moja ya mashtaka ambayo P Diddy anakabiliwa nayo ni swala zima la party zake ambazo zilikuwa zinafanyika katika yale majumba yake, na hizo party zilikuwa ni za usiku, lakini party hizo zilikuwa na mambo mengi sana ambayo yalikuwa yanaendelea behind, kama madawa ya kulevya, lakini watu unajikuta asubuhi umefanyishwa ngono bila mwenyewe kujua, umelazimishwa na namna gani, watu walikuwa wanacheza nusu uchi, watu hawana nguo, yani zilikuwa ni party fulani hivi ambazo yani zilikuwa zina ukakasi fulani hivi, umeona. Sasa Justin Bieber anasema kwamba yeye alienda katika hizo party, umeona, na kwenda katika hizo party ndio ulikuwa ndo mwanzo wa yeye kukutana na P Diddy, kwa sababu aliyempeleka kwa P Diddy Justin Bieber alikuwa ni Usher Raymond, ndo ambaye Alimsainisha katika hali yake na then akampeleka kwa P Diddy. Umeona? Then P Diddy baada kukutana naye hapa na pale, Justin Bieber akaja akapewa Ferrari, na kuna mambo ambayo yaliendelea kiasi cha kwamba mpaka leo Justin Bieber anajutia. Kama tunavyokumbuka, Justin Bieber kuna kipindi fulani alikuwa anataka kustaafu au kuacha mziki. Umeona? Yaani alitangaza kabisa kuacha mziki kutokana na mambo ambayo yalikuwa yanaendelea kuhusiana na yeye. Sasa kutokana na mashabiki na watu kumwambiambia na namna gani, kumsema sema bwana usiache mziki na nini, akaamua kurudi. Lakini inavyosemekana mpaka sasa hivi asilimia kubwa ya hakimiliki za nyimbo zake Justin Bieber tayari ameshaziuza. Umeona? Sasa tujui ni kwa nini. Na Justin Bieber ni mtu ambaye katika interview nyingi ambazo alikuwa anafanya na akiulizwa masuala ya muziki wake, yani historia yake ya muziki wake, alikuwa ni mtu mnyonge sana na anaelezea kwa hisia nyingi sana, kiasi kwamba huyu mtu amekutana na mambo makubwa sana huko nyuma katika swala zima la kusaka jina lake. Sasa kuna nyimbo yake ya Lonely, kuna baadhi ya vipande ambavyo watu wengi navyo wamekuwa wakivihusisha na masuala zima yake yeye pamoja na P Diddy. Kwa sababu nyimbo inasema kwamba everybody knows my name now. Kila mtu nadhani anajua mimi ni jina langu ni nani. But something about it is still feel strange. Yani kuna vitu ambavyo yani bado ni vipi, yani vitu ambavyo bado vina yani anavisi kwamba japokuwa mimi ni mtu mzito na ni mtu maarufu, lakini bado kuna vitu ambavyo sivielewielewi, kwa maana ambavyo vinaendelea. Sasa moja ya mistari ambayo ndio imewashika sana watu mind, yani akili watu wame pay attention katika mistari katika hii nyimbo ya Lonely, ni mstari ambao unaanza kwamba anasema kwamba what if you had it all but nobody to call. Umeona? Vipi ikiwa ulikuwa nao yote lakini hakuna wa kumpigia mtu simu? Yaani kwamba una yale mambo mazito lakini hakuna wa kumpigia simu. Umeona? Ya kwa kumuelezea kitu ambacho kinakusibu. Umeona? Maybe then you had know me cause I have had everything but no one's listening and that is just lonely. Umeona? Labda ungenijua kwa sababu nimekuwa na kila kitu. Umeona? Yaani kutokana na hao yote ambayo ameyapitia, umeona? Watu wanajua jina lake, watu wanajua ukubwa wake, lakini mambo ambayo anapitia hakuna mtu yote ambaye angeweza hata kumpigia simu. Umeona? Labda ni kwa sababu watu wengi wamekuja kumjua tayari ana kila kitu. Kwa hiyo ni ngumu watu kuwaelezea vipi au ni kwa namna gani au masaibu gani ambayo ameyapitia mpaka kufikia hapo. Lakini hakuna ambaye anayesikiliza, na hiyo ndiyo maana ya nini? Ya upweke. Ndio maana ile nyimbo akaita Lonely, upweke. Umeona? Sasa hayo ni ambayo yameendelea na mpaka sasa hivi kuna mambo mengi ambayo yanaweza kuibuka. So usiache kufuatilia Bongo5 TV ili kuweza update zote zinazoendelea hapo nchini Marekani kuhusiana na kesi nzima ya P Diddy, lakini pia kwa taarifa zote za kiburudani, kimichezo, lakini pia na siasa kwa ujumla na habari kwa ujumla ndani ya mipaka Tanzania na nje ya mipaka Tanzania. Jina langu ni Kashmir Chapo, endelea kuwa nasi.